Hadithi ikipokewa na Anas mara nyingi huwa ni hadithi iko ndani ya nyumba au yuko, manake ndio alikuwa mtoto wake nyumbani, na mara nyingi yuko na yeye. Asema bazaka nabiyu sallallahu alaihi wasallam fi thawbihi, alitia mate kohozi kwenye kanzu yake. Hapa katika hadithi hii twafundishwa nini? Kwamba kitu kitokacho mdomoni si najisi,
Akili bana, mwangalia mtoto,
iwe ni mate iwe ni kohozi, si najisi.
mwambie babake mtoto bana sumbua sana, waingia kiblani atakuwa maiki azikati kule, babake yuko kule tabari hapa, yuko pale asoma kule.
Okay. Babake nani?
Baraka leo dora nizo hizo.
Situation kama hii ambayo kwamba yasemwa Mtume, iwe kuna sababu hakuna sababu. Kwanza mate ya Mtume ni kwa njia ya tabarruk. Watu walikuwa masahaba wakenda wakingojea haswa, hakuambia ndooni, lakini wakati wa sulhul Hudaybiyah akitawadha, basi watu wote kila mmoja ataka yale mabakio ya kutawadhia kwake, na ndia ya kupata ile tabarruk ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na saa nyingine amefanya haswa akamtia mtu mate. Wakati wa Khaibar Mtume alisema kesho ghadan nitampa mtu raya yuhibbullahu wa rasulahu, nitampa ile ngao mtu apendwaye na Mungu na mtume wake. Sayyidina Umar asema kwa hakuna siku ambayo nilitamani nitaguliwe kama siku ile. Nilipeleka kimbele mbele nikawa niko mbele pale. Mtume watu wote wamekuja pale, akaangalia huku na huku, akasema yuko wapi Ali? Akaambia Ali bwana, mato yake yuko nyuma nino kule, amejipumzisha, ana mato kualika yale mato mekundu yale Ramad. Akamleteni. Mtume akamtia mate pap, zaidi ya penisilini, immediate pale pale akampa raya, akamwambia haya, nenda ka nini. Alimtia mate na mate yale akafanya kazi. Sasa kitu ambacho kwamba chachaka kifahamike kwamba wale wapewao pia walikuwa wakiamini, na Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ikiwa hamuna imani hamwezi kuyapata. Huwezi kumtilia shaka mtume wa Mungu. Si mimi kwambiao, ni Mungu. Ikiwa wewe utamtilia shaka Mungu utapata, lakini wale hawakumtilia shaka mtume na Mungu, walikiamini tu. An Sahal bin Sa'd As-Sa'idi radhiyallahu anhu, imepokewa huyu Sahal bin Sa'd As-Sa'idi, huyu Ni Ansari, watu wa Madina, na aliishi sana na ana hadithi nyingi kwa Bukhari. Ameishi mpaka amefika miaka 90, na hadithi zake katika Bukhari ni 41. Asema annahu sa'alahu nnas bi ayi shay'in duwiwa jurhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume dawa gani alikitumia akipata jeraha? Manake Mtume alipata jeraha katika ghazwat Uhud, katika vita vya Uhud. Hakuna katika vita vyote Mtume alipata jeraha katika Uhud. Manake ulikuwa ni msukosuko mkubwa sana, msukosuko wa kuuawa Hamza, msukosuko kwa kuuawa Mus'ab bin Umair, msukosuko kwa kuuawa watu 70, na yeye Mtume akapigwa mpaka meno akamtoka, madamu akawa kumtoka. Ndio vita alikuwa atukue hatua ya wale waliofanya mambo kama yale. Sababu ilikuwa ni Waislamu. Aliweka watu 50 wakawaambia, nyinyi msiondoke hapa juu ya mlima. Wale baada ya vita havijamalizika, lakini wao wameona vimemalizika, waliwaona jamaa watakuwa ghanima masahaba, na wale wamekimbia Makureishi, wakasema tuteremkeni. Yule kiongozi akamwambia, bwana Mtume ametuambia tusiondoke. Asema lakini Mtume alituambia tukae huku kwa sababu ya vita, hakuna tena vita, tukalia nini? Jamaa kusanya kule. Kila akiwaambiwa akawa hawasikii. Sasa watu wakateremka, akawa hana budi naye ateremke. Wakaja Makureishi wakiongozwa na Khalid bin Walid. Siku hizo Khalid bin Walid alikuwa bado hajasilimu, na Ikrima bin Abi Jahl. Wakapanda mpaka juu kule, wakawapiga vibaya sana, wakauawa watu wengi sana, na katika waliouawa ni Hamza Sayyidi Shuhada. Na Mtume akaumizwa sana, akapigwa mpaka meno akamtoka, akawatokana damu, watu wankimbia, wamwata Mtume peke yao. Mtume alikuwa na Sayyidina Ali na Al-Harith na watu wachache walikuwa pale, wakawa wamnasi Mtume. Mara akatokea mtu Ubayy bin Khalaf yuwaja, wakimuona yuwaja, wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, Ubayy bin Khalaf yuwaja. Huyu ndugu yake Abu Jahl. Mtume alimuona akitia makali kabla ya Uhud tambo, akaomba nani? Akamwambia hii Ni sumu naitia kwenye upanga, na upanga huu ndio utakuua wewe. Mtume akamwambia upanga huo ndio utakuua wewe. Yaketi mpaka wakati wa Uhud, aliposikia Mtume ameumizwa, ameanguka na nini, akatoka mbio, sema hii ndio opportunity sasa kwenda kumaliza. Alipoambiwa Mtume yuaja yule, akamwambia mwateni. Akamwambia Rasulullah yuko karibu, akamwambia leteni kipande cha upanga. Akapewa Mtume, yuko distance karibu mita 5 hivi, Mtume akamrushia upanga ukamkaruza kwenye shingo. Alipiga ukelele ulienea kule kama ilikuwa sakaratul mauti, akaanguka pa, farasi kakimbia, akaanguka akafa pale pale. Huyu ndiye mtu peke yake Mtume aliomuua, ni kwa sababu alikuwa kumuua yeye. Sasa ilipomalizika vita, wale wakapigwa, jamaa wakarudi, Makureishi wakakimbia tena. Sasa watu waangalie Mtume atafanza nini, kwa sababu loss kubwa sana. Madina yalia watu 70, watu 70 mji wa Madina. Madina siku zile ni kama takaungu, kila nyumba kuna mtu. Akiingia Madina Mtume, watu wote walia. Watu wametoka kuja kumlaki Mtume. Kuna wengine wankuja, mmoja anaambiwa, auliza aina Muhammad, akamwambia mumeo umeuliwa. Sikuulizi mume wangu, kwambia, aambiwa mtoto wako umeuawa, fulani umeuawa. Muhammad yuko wapi? Ama Muhammad yuko mzima. Anasema kila msiba ni mdogo isipokuwa msiba wa Mtume. Sasa Mtume akifika watu walia, watu wote kila mmoja ni matanga. Akasema aina bawaki Hamza, wako wapi wa kumlilia Hamza? Manake Hamza ni mgeni pale, hana nyumba, si watu wa Maka wale. Basi watu wote wakaja kwa Mtume, Madina mzima walia kumlilia Hamza. Kabla la rudini, rudini, hakuna kuchagulia. Hasa Mtume ilikuwa awachukulie hatua watu waliofanya kitu kama kile. Ile ni treason kwenye serikali yoyote, kwenye military wakati wowote mpaka sasa. Ukifanya kitu kama kile kuuawa wewe. Wale watu 50. Mtume hata habari hana, hata kuwauliza. Mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia fabima rahmatin, ni rehma ilo vipi ilo iye, manake ni rehma kubwa sana yako wewe. Linta lahum, wewe uko laini sana na wao, hata ukuwapiga kelele, umekuwa laini sana. Linta lahum, manake wewe fikiria kama uko kazini, umepewa project na mwenye kampuni, ile kampuni itapata pengine 100 million deal, ukafeli katika ile project, utafanywa nini? Utakuwa sacked tu. Lakini aambiwa Mtume yeye, linta lahum, umekuwa laini sana wewe. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, lau kama wewe ungekuwa una hasira kali. Fadhan ni zile hasira mtu toa na mato yule, ukamuona antoa mato makali, toa mpanya shiko na mtego. Fadhan ghalidha alqalbi, na huku ghalidha alqalbi, hasira Hata yale mate ukisema watoka na mate kwa zile hasira, lamfadhu min hawlik, wangekukimbia watu wote hawa, lakini umekuwa laini, umekuwa rehma. Walau kunta fadhan ghalidha qalbi lamfadhu min hawlik fa'fu anhum, wasamehe, wastaghfir lahum, kisha watakie maghfira watu wale waliofanya yale. Hata siku moja hawakukemewa na Mwenyezi Mungu wala sahaba yoyote kwa dara, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamwambia fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri, kisha wakae uwaeke tena, mweke pamoja, isiwe ndio wamewa cut off. Hii ndio mtu kama kiongozi. Na wewe ukiwa ni kiongozi, yataka uigize Mtume. Ukiwa nyumbani kwako uwe na tolerance namna hii. Ikiwa ni kazini kwako uwe na tolerance namna hii. Ukiwa na jukumu lolote uwe na tolerance kama Mtume. Basi huyu aliulizwa, na yeye alikuweko Uhud, aulizwa Mtume alitiwa ajaraha ufanya vipi? Faqala Sahal, huyu akasema ma baqiya ahadun, hakubakia mtu, wote washakufa. Ikiwa kina Saidina Ali washakufa, wale waliohudhuria Uhud washakufa. Yeye alipata umri mrefu. Alipoulizwa hii hadithi, alikuwa na umri wa miaka 91. Ma baqiya ahadun a'lamu bihi minni, alikuwa hakuna mtu aliobakia isipokuwa mimi ndio ninajua vizuri. Alisema hilo kwa sababu yeye ndio katika wa mwisho katika masahaba waliobakia Madina, wengi walitoka toka. Basi asema kana Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, ilikuwa ni Saidina Ali. Saidina Ali ndo aliobakia na Mtume, wabakie wote walikimbia. Yajiu bitarasihi fihi maun, alikuja na tasa ambalo kwamba ndani yake kuna maji. Wa Fatima, na Fatima akimpangusa Mtume. Mtume apanguswe na Fatima, basi huwa ashapoa. Wajua, ukipewa kitu na mtu mpendao akakupapasa tu, wewe utaona zaidi ya kupa penisilini. Na Mtume kwa Fatima ilikuwa hana bao kabisa. Mtume akisema Fatima bid'atu minni, he is a portion of me. Watoto wake wengine hakusema hivi. Ile ilikuwa ni special preference ile. Taksilu an wajhihi, na huku akimwosha uso wake, akimwosha uso babake. Adam. Fa akhadha hasir, akahutukua kama dawa zile za kutoka Sham. Fa aharaka, Akaiasha ile dawa kama dawa ikawa huchomwa, akatia kwenye na pamba, fahasha bihi, akawa msugulia ile jeraha, na ile alitukua ile hasir ambayo kwamba hukata damu, akaona kila akitia damu yatoka, basi ikawa aiengeza ile na aitia aifanya moto kidogo, kisha akaweka jeraha. Allahu rasulu alam. Ilahi alwara sahil ala kulli man qara تصادف غزال العلا فيما تعثر وجد له في كل وقت كرامة ورزقا واسعا وميسرا. Tuko wapi?
فإن كانت الوساوس، فإن كانت الوساوس.
Ha? Naam, hatujaingia babu istidadi lisairi salawat.
Tumalize hapo, tumalize hapo alafu
Ha? Kumaliza hapo
hapa ndio kipande cha mwisho.
kipande gani? Fahuwa ahsan, kuangalia lipi ni bora. Ikiwa wewe waona uketi uzla kwako ni bora, ni vizuri. Uzla ni kwamba wewe usitangamane na watu. Ukitangamana na watu kuna kusikia sikio, wajua si kama ito sikio huwezi kuziwia, hutaki kulisikia. Maadamu litasemwa utalisikia, fulani anasema hivi, fulani anasema hivi, fulani anasema hivi. Ikiwa ni redio pia hutosikia mazuri. Sasa masufi huwa hawataki kusikia chochote, ataketi peke yake. Sasa kuna bwana mmoja, sijui kama niliwatolea kisa hiki, Sheikh Said Muhammad Adnan. Huyu alikuwa mwanachuoni kubwa sana Lamu. Yeye hajui popote, nyumbani, msikitini.
Sasa mwalimu wake ni mwenye Badawi. Aliposafiri mwenye, ikabidi ende kumwaga, na mwenye yuko jahazini, ili atoke pale msikitini avuke barabara aone bahari. Ilikuwa kwake yeye haliko. Na akitoka msikitini huenda nyumbani, akitoka nyumbani upita njia nyingine, na akifika nyumbani uketi ndani peke yake, usla sana mara nyingi. Basi mmoja katika wanafunzi wake akasema, mwenye humshinda shekhe lake mwenye Badawi. Yule bwana akasikia, akawa mkali mno kwenye darasa, sema watu wataka kupima watu na hawana vipimo vya kupimia. Wewe wataka kumpima mtu ntajiri, wewe ndururu huna mfukoni, utajuaje huyu ntajiri kumshinda huyu? Ati mimi ni msikitini na nyumbani kwa kuwa ni bora. Mwenye ni kweli, mwenye hutoka msikitini akaenda sokoni, akapita majumbani, akakuana na watu, akaenda mahali, lakini yule mwenye watu ajua namna kuwatunga wale watu, na watu wamtunga yeye. Akipita kwenye mnada watu wote nyamaza kimya, hakuna mtu aweze kusengenya mbele yake. Lakini mimi siyawezi haya, mimi siwezi kutangamana na watu, nitatupa dini yangu mimi. Sasa huyu asema hapa, fa in kanat alwaswasu fi aluzla tujadhibuka ila ma yardha bihi Llahu, ikiwa kwenye uzla utakuwa wewe huwezi kwa mambo ambayo kwamba huwezi kumridhisha Mungu, walam tadri ala qam'iha, wala huwezi kuvama kwenye ile uzla. Uzla nataka training biwadhaifati ibadat, kuwa na nyadhifa za ibada mbalimbali, kasalati, kama swala. Basi fa alaika binaum, ni ulale. Ukilala wewe utaepukana na mambo mengi. Fa huwa ahsan ahwalika, hiyo ndio hali mzuri kwako. Wa ahwaluna, na hali zetu. Idha ajazna anil ghanima, tukiemewa na ghanima, faradhina bisalama fil hazima, huyu sisi utakaile salama, na salama yako wewe ni kulala. Wakhsis, kisha wewe hukumu ule usingizi, uhukumu kwamba ile ni treasure yako, bihali ni salamatu dinihi, katika kusalimisha dini yako, fi ta'tili hayatihi, wewe walala kuepukana na shari. Manake watu hutoka waka asubuhi. Siku moja kule Lamu asubuhi wana baraza tele watu. Sasa kuna mzee mmoja akiitwa Bisaidi, huyu akiuza kahawa, babu yake yule Aktham ila swali ajaye hapa Aktham, basi babu yake. Siku hiyo nakwenda naona watu wengi barazani, mwambia Bisaidi, kuna nani leo? Anaambia watu ufunga. Kaambia wakifunga maanake ngiwatilia kahawa, anaambia ufunga, wajulikane kama ufunga.
Manake wewe umefunga, kisha ataka watu wote wajue kama umefunga, nria tupu. Tumuona mtu mfunga, umo bwana kwenye somo, umo kwenye somo. Manake nini? Ni ria tu. Basi ni heri ulale upate salamu ya dini yako fi tatila idha naumu, kwani kule kulala akhul mauti ni ndugu yake mauti. Wewe kama ulikufa tu, maanake wewe Waswahili ukwambia ninapotelewa na usingizi. Hakuna kupotelewa na usingizi, wewe ushakufa. Ni Mwenyezi Mungu airegeshe leo, asiregeshe. Wa huwa ta'tilu lhayati, ni kuatilika. Waltihaqu biljamadati, na kwa kama gogo tu wewe ukishakulala. Sasa umemaliza tana, waingia mtana sasa, umetoka kwenye dhuha, ima umefanya ibada, umesoma au umetoa adhkari au hili au uzla au umekwenda kutafuta riziki au nini, huwezi yote basi lala kama huwezi uzla. Sasa tuingia istidadi lisairi salawat, kujiandaa na swala nyingine. Swala nyingine ni ya dhuhuri
Time.
na ala time.
Time.
Inshallah kikomo kizuri, inshallah tutaingia kwenye istidadi lisairi swala. Kuna kujiandaa na kwenye swala. Hakuna jiandaao, ndio tabu yenyewe. Wewe ukija ni imamu, pengine yuko kwenye rukuu. Saa nyingine msikia kusema bwana ndooni bwana, yuko peke yake, ashakimu kwa sababu hakuna istidadi, ataka kuswali yuko peke yake. Wallahu rasuluhu alam.